Leo si atuongee bana.
Tokotambola malembe.
Kaoji waandishi wa habari.
Leo ongee kisa nini?
Kaoji waandishi wa habari.
Waandishi wa habari waliongea, Walisema kwamba akikaa Salim
Wa media zote. Kwamba Simba ishaoza, Simba ina wazee, Simba ni ya mwisho, Simba itapigwa 4-5. Mkawahoji waandishi wa habari kwamba huu ni mpira. Lakini Kibu alisema, nani kasema unamdharau mtu, usikate mtu tamaa. Namna gani dunia ni ya Mungu. Kibu Denis, Kibu De ndani ya Simba. Ndio kwa mara ya kwanza timu ya kwanza inamwamini kipa namba 3 duniani. Hakuna, niambie timu gani tena?
Mechi kubwa kama Wydad.
Na anapata clean sheet.
Na tunamuona mechi ya pili hii kubwa kwa upande wenu.
Ya
Acha hiyo sio kubwa.
Ya tatu.
tatu, ya tatu.
Ile sio kubwa.
Hiyo sio kubwa.
Ile sio kubwa.
Ile sio kubwa.
Iliyopita sio kubwa.
Sio kubwa.
Ile ya mtani sio kubwa.
Ina
Sio kubwa mechi.
Ile ya kawaida
ukubwa gani? Ina ukubwa gani?
Sio kubwa.
Sisi tunacheza na mutani kwa sababu ya katiba ya ligi. Lazima ucheze na matimu yote.
Alafu leo Mwarabu kaichanganya.
Ila Simba achana na Wydad kwa sababu ya uwezo.
Uwezo.
Tumefika robo final kwa sababu ya uwezo. Nacheza na Yanga kwa sababu ya kanuni. Lazima ucheze na matimu ya Tanzania.
Yote wajichosha tu, sio uwezo.
Sio uwezo, sio uwezo.
Na
Isingekuwa kanuni
Sio haya, Simba ndo haiko Tanzania.
hatuchezi.
Yanga nakutana naye wapi?
mashindano ya Afrika.
Kwenye lini? Wanao mwaka 25 hawajaingia makundi tu.
Lini?
Tunakutana wapi?
Wapi?
Wapi tunakutana? Tunakutana wapi?
Peti, lakini bao moja mlolivuna leo dhidi ya Wydad kweli lilikuwa
Jibu na swali kwanza. Jibu swali.
Simba
Simba haipo Tanzania na Yanga wanakutana wapi?
tunakutana wapi?
Sasa hiyo mnaongelea vitu ambavyo haviwezi kutokea, na maana ndio maana Simba ikaumbwa Tanzania kwa ajili ya
Mbona mjibu maswali?
Ndio tunasema umeongea mzuri.
kuhakikisha Tanzania inashiriki.
Ndio kitu tunasema sisi tunacheza na Yanga kikatiba, kikanuni ya ligi, kwamba ligi ina matimu 14, lazima ucheze na matimu yote, ila sio sababu ya uwezo. Simba achana na Wydad sio kwa sababu ya kanuni, kwa sababu ya uwezo.
Uwezo.
Ameanza mtoano, amekuwa makundi, yuko robo, amekutana na Wydad.
Waambie baba.
Ili akutane na Yanga sasa Simba ndo haiko Tanzania, tunakutana naye wapi?
Wapi?
wakapata bahati.
Sasa ndio maana mkaweko Tanzania.
Iba
Yeye anabaki kufuatana na Simba.
Na ndio maana mechi
Wydad leo anacheza na Simba, ameondoka, hamuna timu nyingine Tanzania itamfanya Wydad akuye kucheza hapa robo final.
aje tena hapa.
Hamuna.
arudi tena.
Mtu gani? Timu gani?
Timu gani?
Timu gani inao mwaka 25 haijaingia makundi tu.
Timu gani?
Mwaka 25 ni mtoto anazaliwa, anasoma, anamaliza, anaolewa, anaachika.
Sisi na wewe mimi na hatupo. Mkubwa, mimi na wewe hatupo. Mimi na wewe hatupo.
Lakini wamesema nyinyi mnajihangaisha, wao ndio watakuwa mabingwa wa kwanza kuileta
Ya kitu gani? Ya kitu gani?
Sikiliza, sikiliza. Mechi yao. Mechi yao.
ya Rivers United.
Mechi yao. Sisi na wao.
Mechi ya kina nani?
Sisi na wao. Sisi na wao.
Rivers kwao huko.
Walisema sisi ni wazee. Tukasema hii game kwa sababu sisi ni wazee.
Tuko ndani ya uwanja hapa.
Sasa Kanuti hautovaa.
Hapa.
Hapa ataingia Nyoni. Miaka
Yule yule.
Kama bwana una nyama hauna?
120. Miaka 120. Walizuia.
Mwana mkongomani jirani
Babu kagoma
Babu.
hapa.
Babu.
kuzeeka. Babu kagoma kuzeeka.
Babu kataki kuzeeka.
Jirani hapa.
Tumemwona Onyango na
Subiri, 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 subiri. Baada ya game ile wakashangaa. Kipa namba 3, timu ina wazee watupu. Wenyewe wana vijana. Ulimi huu. Ulimi? Bao 5 za wazi. Bao 5. Game ya leo sasa. Brazil huyo akaangalia kule, akaangalia kule. Kanuti, simama. Game inakuhusu leo. Kita mimi kabla leo game inakuhusu. Ile leo sio polo leo. Game kubwa leo. Sio friend match leo. Hii inakuhusu.
Mechi kubwa ambie.
Ni mechi kubwa inakuhusu hiyo. Kuna
Mkubwa.
Mechi kubwa hiyo.
Nasema Simba haitupi faida tu wa shabiki zake.
hapo.
Simba
Unaona Simba kwa 5,000, kwa 10,000.
nye waandishi wa habari mshukuru sana Simba.
Mimi nalia 5,000.
Master nanga waandishi wa habari washukuru sana Simba.
Nasema
Simba.
Simba inakupa CV wewe leo unaripoti match ya Simba na Wydad.
Wote hao mna CV leo, leo mna CV kubwa wote nyinyi. Ukiomba kazi kwangu kwa huyu bwana ofisini kwangu unapata kazi mapema tu. Kama niliripoti mechi ya
tunachora kucha na kung'arisha.
Match Simba Wydad.
Simba na Wydad.
Bingwa mtetezi.
lakini ISSA na Petit turudi
Ofisi gani haikupi kazi? Kwa hiyo CV.
CV hiyo tu.
Mtu gani akupatii kazi? Tuambie uzoefu yako Simba na Wydad.
Kazi unapata, kazi unapata.
Nilipoti. Simba Super League nilipoti.
Yap.
Sasa bosi gani atakupa kazi wewe ulipoti match ya Uto na Bamako?
Haya, kwa haraka haraka kesho nani anacheza?
Nani anakupatia?
si mtani anacheza
Anacheza nani?
Anacheza nani?
Rivers United.
Mwingine.
Wale wanaingia Dubai.
Te.
Wale si wapo Nigeria.
Kiko hawaruhusiwi kufika Dubai. Wa Nigeria hawaruhusiwi kabisa.
Mwambie kikombe chai ya shilingi ngapi?
Kabisa hawaruhusiwi sababu sio watu wa mpira. Watu fulani wa mipango yao.
Sio mambo ya kidiplomasia pengine.
Leta Waarabu hapa. Na leo Mwarabu ni mwasache Waarabu hapa. Nimesema huyu Mpemba huyu. Lete mvua. Huyu ana makeup huyu.
Tamjua ni Mpemba au Mwarabu? Tamjua.
Tunamchora eh?
Papa kumbe Mpemba. Nataka niue leo. Piga sana. Basi sabe. Wewe Simba hatari. Letewe mtu yoyote. So hawa, letewe mtu yoyote.
Tunamtaka nani kwenye Afrika mkubwa nani hapa?
Yoyote.
Baada ya huyo.
Yoyote. Yani hamna.
Raja si tushamalizana naye.
Afrika.
Shamaliza naye.
Raja shamalizana naye. Nenda raundi labda kidogo hivi.
Afrika hamna sasa hivi. Labda tuende sasa Ulaya. Waje wale City wale.
Real tunampiga kila siku.
Yule Haaland aje hapa. Au tena Inonga. Aje hapa. Aje hapa.
Ndio wewe tunamtaka.
Aje hapa. Au tena wanaume. Oya bro. Yani wewe Mtanzania, afu beki mbongo. Beki mbongo.
Sema mkongomani jirani yangu bwana, muha mwenzangu yule pale.
Yani beki mbongo, beki mbongo. Bro. Oya. Yani cross ya Moses inaenda kule mbele kule. Kafa wana host kule ni Shomari na Dogo Modusela. Afu nyumbani yote bro. Wajisikiaje?
Sema amani bwana, mbona unang'ang'ana na maneno?
Tuna beki ambao ni wa nyumbani. Beki wa kwetu. Roho zetu. Unasikia raha sana. Alafu kipa namba 3 mdogo sana Mtanzania.
Anafanya mauaji.
Tumzungumzie Mzamiru Yassin, unamzungumziaje kiungo punda?
Mzamiru Yassin
Unamgusa tena.
Kiungo punda tena.
baza kidogo. Mzamiru mwamba kabisa, mwisho wa reli. Bana jamaa yule sifa kwanza ya kwanza ndio mchezaji anaokimbia Tanzania hii. Anakimbia uwanjani kuliko mchezaji yoyote. Ana pumzi, ana discipline, na ndio maana Mayele alipozingua Saido akamtuliza, akamwambia tulia, hapa ugenini atakuua huyu. Uwe na balaa, huyu hafai. Kwanza ongeaje? Akipiga utataka chini. Kwa jamaa akaona yeye kweli. Afu mwamba akawa anamsikilizia. Njoo nikukande, nikukande tena. Akaona mbona jamaa ongee. Unajua mtu anapigana uaga ongee. Katuya tapo anamsubiria. Kwa sisi Simba hapa tunatoa heshima ya nchi, na leo ni Dimosi, idi ya kwanza bao 1 kwa Rais Mama Samia, na nadhani sio tena milioni 5 tena. Hii bao itakuwa ni zaidi ya milioni 5. Kwa sababu ni unamfunga mtu ambaye ni bingwa mtetezi. Bingwa mtetezi. Ambao watu wote atafungwa Simba, atafungwa. Hapo nimemkanda